An office and you blab all around. You are in an office. Huh? Hall. It's a hall. Umepata nguvu.
Usione nimekaa tu quiet hapa.
Umepata nguvu.
Nimenyamaza, si ndio?
Umepata nguvu. Si ndio? Umepata nguvu. I want my son Jayden. Vile mlikuja mkadanganyana hapa ndivyo nataka huyo Kevin.
We.
Na kuongelesha nataka Kevin.
Sasa unataka nimtoe wapi?
Hey. Unaona mahali mlimtoa mkimleta akuja kueneza uvumi. Hmm? Akuja kuwapatia stories za uongo, akicreate stories. Eh? Na bado unaniambia nimtoe wapi?
We.
Huh?
Sasa venye umepata information, I even asked you yesterday.
Hey.
Venye unapata information, upewi full information. Ungepewa full information ukuje nayo at least.
Did you just say full information?
Eh.
Yenye nimepata ni half.
Na si ungekuja na huyo basi akutolee mali yako.
Kama ningepata half ingekuwa Kevin amekuwa hapa. Lakini full ni amekuja na wadanganya. Jayden si mtoto wangu. Kumbe ni nini wengi hapa? Huyo Kevin akuje hapa. Usishangae. Kwa ufalme wetu mimi huwa nakaa mahali kuko juu, sikai level moja na wengine. Nilikuwa tunatumia Kevin. Na by the time mmegundua na hii nywele ni mzuri ya kunichezea mbele yangu. By the time mnagundua nimefanya hatua mingi mingi.
Umeipata?
Kidogo tu anashughulikia.
Ah.
Sawa.
Kuna mtu anashughulika.
Wewe si ati kuna mtu anashughulika, nimfanye haraka. Nataka huyo
Guys, let me just introduce myself again. It's Miriam again. And due to whatever has been happening in this office, imefika mahali I've contacted Director J na tumedecide tufunge ofisi for the meantime until I resume back, because a lot has been happening. Imekuwa mkiwitness, a lot has happened kabisa kabisa kabisa. So definitely, sorry guys, we are going to close the office for the meantime and to resume back, to resume. So it's just a hard moment kusema tunafunga ofisi, because the moment channel zilikuwa zimepotea, we lost a lot. Then twende tena tufunge ofisi, we itakuwa a lot pia, but definitely we have to do what has to be done to avoid those unnecessary dramas, those unnecessary watu kuingia ingia kwa ofisi, you know that. So that is the news. Sasa I have to break. Huyo ni nani? Huyo ni nani ana knock?
Nani ame
Eh?
Useless.
Haujachoka? Nani amemfungulia?
Hata sijui ni nani amefungulia.
Ni either ukae chini kwanza.
Nani amemfungulia?
We, unauliza maswali nishaingia tayari.
We, nani amefungulia huyu?
Nishaingia.
Ah, ebu hata huyo security man. Ah, ah.
Security man wapi kuja hapa?
Ah, nani amefungulia huyu?
Nani amefungua? Ah, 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 ah. What? So nini imekuleta hapa?
Nimepata habari. Nimepata habari yote. Kevin amekuwa hapa.
Kevin?
Kevin amekuwa hapa. Si ati Kevin.
Sijana.
Na isitoshe tu si kukua uwepo wake tu hapa. Amekuja hapa na akawapatia uongo. Huh? Ala. Na mkanunue hiyo uongo. Hey.
Ama tuko na kitu inapeana information huko, cameraman. Maybe we are having something that ina
Wow. Kevin amekuwa hapa. Niliwaambia this time, this not the Lindah that you used to know.
Amekuwa hapa, amewapatia uongo. He raised false assumptions on me. Na mkabai. Ala. Jayden si mtoto wangu, ni mtoto wa nani?
We?
Well, well, well. Mmekuwa na Kevin hapa, ukweli urongo?
Mi sijamuona.
Hey, kwani True K siku hizi wanaweka watu waongo ndani ya ofisi? Ala.
Haujachoka na hizo false accusations, seriously? You know, tumechoka na wewe, tumekuchoka. Tumekuchoka kabisa, tumekuchoka. Umekuja kuinterrupt.
Haujaiweka vizuri, sema tumechoka na drama zako.
Umekuja kuinterrupt. Yeah. Wow. Thank you for concluding for me. Umetupata, umekuja ukapata.
Unaona huyo Kevin mwenye amekuwa hapa? Namtaka hapa sasa hivi. Akuja seme vizuri, uvumi yenye anaeneza Jayden si mtoto wangu. Akuja niambie ni mtoto wa nani? Na mtoto wangu ni mgani? Nataka huyo Kevin hapa. Else, si unakumbuka drama ya jana? Itakuwa double, nitaidouble. Mnaita Kevin ama mmwiti?
So what brought you here?
Madam, chukua mic.
Ehe. Chenye kimenileta ni moja. Niko na habari yote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwanza hivi vitu gani unaniwekea? Hizi nini unaniwekea? Niko na full information.
Sawa.
Mmekuwa hapa na Kevin? Ha? Amewadanganya.
Ah.
Jayden si mtoto wa Lindah.
Ah.
Oh, Jayden si mtoto wa Lindah. Ni mtoto wa nani basi? Ni wa nani? Ah, napata sasa.
Kama si true.
Ama sasa inamuwasha juu sasa mimi mwenyewe nataka nichukue hatua zangu mwenyewe kivyangu, eh? Oh oh.
Endeni kotini mkapiganie mtoto na huko si kuna koti? Ama hizi Illuminati zenu bado hazina power? Eish. Hamna power tena. Hamna power.
Unajua nguvu zetu hatuzitumii ovyo ovyo. Tunazitumia wakati unafaa. Si kama hizi zenyu mnaeneza uongo. Huh? Huyo Kevin. Unajua yeye ni hivi tu kwangu hivi. Yaani kitu kidogo. Ako hapa. Hivi.
Sasa si utafute bwanako basi muongee. Mimi sasa unakuja kuniuliza nini?
Hukuona bwanangu hapa jana? Si nadhani uliona my biological dad wa mtoto wangu. Si ulimuona?
Wow. Wow.
Tena mbona unajua unazidi kunichanganya akili. Nimesema nataka Kevin hapa saizi na siondoki hapa bila Kevin leo. Vile mlikuja mkadanganyana hapa ndivyo nataka huyo Kevin.
We.
Na kuongelesha nataka Kevin.
Sasa unataka nimtoe wapi?
Hey. Unaona mahali mlimtoa mkimleta akuja kueneza uvumi. Hmm? Akuja kuwapatia stories za uongo, akicreate stories. Eh? Na bado unaniambia nimtoe wapi?
We.
Huh?
Sasa venye umepata information, I even asked you yesterday.
Hey.
Venye unapata information, upewi full information. Ungepewa full information ukuje nayo at least.
Did you just say full information?
Eh.
Yenye nimepata ni half.
Na si ungekuja na huyo basi akutolee mali yako.
Kama ningeipata half ingekuwa Kevin amekuwa hapa. Lakini full ni amekuja na akawadanganya. Jayden si mtoto wangu. True K, True K, True K. Hey. Nimewapatia dakika. Ikiwa mingi ikuwe 6. Ikiwa mingi ikuwe ngapi? 6. Kevin akuwa amefika hapa. Else venye amekuja kukuambia mtoto si wangu ndivyo mtanipatia sasa mtoto wangu.
Nipe story basi, kama si mtoto wako, mtoto wako ako wapi?
Well,
Kama umesikia hivyo, mtoto wako ako wapi basi? Tell us, mtoto wako ako wapi?
time bado haijafika yenyewe kujua ukweli wote. All I want now ni huyo Kevin. Kwa nini unataka kuniharibia mipango yangu? Hmm? Mbona unashtuka?
Hehe. Kwa nini anataka kuniharibia mipango yangu? Kwa sababu ameona Lindah ako juu kidogo, amemzidi kiasi. Huh? Saizi hata hana nguvu huyo Kevin. Hana saizi hana nguvu. Ye ni riffraff tu sahi. Hana hiyo nguvu. Hana. Nataka huyo Kevin akuje hapa aniambie kama Jayden si mtoto wangu, ni mtoto wa nani na mtoto wangu ni mgani? Madam, na utafanya haraka unitie huyo Kevin. Sinaongea na wewe?
God give me patience. Sasa nikuulize.
Unaomboleza nini uniulize? Sasa uniulize. Unaomboleza nini?
You know, hizi drama zako kidogo kidogo.
Oh, unataka drama kubwa kubwa. Drama kubwa kubwa. Sikose kuita Kevin hapa. Tufanye hiyo drama kubwa. Kwa hata kama ni nguo leo nitatoa hapa ndani.
Bravo.
Bado hujaweka bravo vizuri. Kevin ndo namtaka hapa ndani. Akuje aseme vizuri kama Jayden si mtoto wangu. Mtoto wangu ni mgani na yuko wapi? Si anajifanya amejifanya yeye ni kierere, anajua venye anaongea maneno yenye imuhusu. Hii haimuhusu. Haimuhusu.
Sasa kama amedanganyana, si utupee ukweli basi. Kama ni uongo amesema, tunataka ukweli basi, tupe hiyo ukweli.
Nimekwambia muda bado. Muda bado.
Niko na muda enough. Cameraman.
Yeah.
Tuko na enough time, si ndio?
Kwako inaweza kuwa muda iko.
Hasi tuko na enough time hata usiku.
We, punguza kelele.
Okay, sawa.
Mpumbavu mkubwa. Nimeongea na wewe ama naongea na huyu hapa?
Umepata nguvu juu tuko mbele ya kamera.
Oh, umepayuka sasa, umeona umefika. Kumea videvu hapa si kuonesha umekuwa mwanaume.
Tutakunyorosha hapa.
Gume gume. Mshenzi wewe. Wewe nawe.
We.
Miriam, sio tumuite tu mtu amchape. Sahi sahi, tuite tu amchape.
Juu wewe uko na nguvu, una mikono ya kunichapa. Huwezi niguza mimi. Wewe ni hivi. Na kupulizia tu na ushatoweka. Wewe ni kusema nini kwanza? Na usiona wakati wote unavalia longi, unajiona mwanaume. Nimekwambia wewe ni gumegume.
Sasa uko na pila na cameraman ama nani?
Na wakati unaongea na mimi, watch your words. Else nitakuhesabia masaa. Wewe, back to you.
Mimi niko na Mungu.
Hata shetani alikuwa malaika, kumbuka. Na tunajua huyo Mungu si mara ya kwanza kumsikia, umesikia? Kwa hivyo punguza kierere ya mdomo. Madam, nataka Kevin, unajisikia? Kevin. Nataka Kevin hapa ndani. Leo unajua hata ni kama nitakuchapa kama mtoto mdogo.
Lai, usijaribu kufanya kitu kakae.
Nimekuambia upunguze kelele. Pia nitakuongeza hapa ndani na nikutandike kama mtoto mdogo. Nimesema nataka Kevin akuja hapa ndani. Kama amesema mtoto Jayden si mtoto wangu, then huyo akuje nitolee mtoto wangu. Na mbona inamuwasha sana? All those years hakufikiria aseme Jayden si wangu. Leo ndo ameona akuje apayuke. Kwa sababu ameona nguvu zake zimeisha. Na kama zingekuwa zimeisha angefikiria sahi kusema Jayden si wangu. Angesema, angeendelea kuweka hiyo siri.
Cameraman. Aha.
Nimesema nataka Kevin.
Mwenye ako na simu yangu anaweza nisaidia?
Simu yako iko kwa ofisi, nikuletee?
Nimesema nataka Kevin.
Niletee hiyo simu yangu.
Jayden si mtoto wangu. Asiniharibie mishoni zangu. Juu nitammaliza within seconds.
Doi.
Sawa.
Harakisha mwite Kevin hapa. Leo mshaguza pabaya. Wakati naelekea kufanikiwa, ndio nyinyi sasa mnaona acha sasa tukue kizuizi.
Si kwangu mimi Lindah, si kwangu. Na hiyo ni ujinga, sitakubali. Si kwangu.
Sasa nikuulize swali.
Swali jiweke, ngoja director wako mkuje muulizane hapa ndani ukiwa mmeketi. Ungefaa uliza director wako hii kitu inatengenezwa aje? Si uniwekee maswali unataka kuniuliza. Unataka kuniuliza nini? Unataka kuniuliza nini? Wewe mwenyewe umekondeana, angalia. Ha? Angalia. Ukiangalia mimi nafanya kama wewe. Angalia. Unaona kweli? Ha? Nafanana kama wewe ama unaona ziko hapa hivi hakuna kitu. Hakuna. Wewe mjinga cameraman. Angalia hapa hakuna kitu. Hakuna.
Nimeona mingi.
Oya.
Umeona mingi lakini si kama hii. Huyo Kevin mtu hapa haraka. Kuja mniambie hiyo biashara yenye mnataka kuanzisha na yeye. Mbona msifanye kama amuinterfere na biashara zangu? Hmm? Ala. Time is ticking. Na sina wakati wa kupoteza.
Sawa, mgoje basi.
Umemwita? Si mgoje basi, umemwita? Umemwita?
Sasa namuita juu wewe umesema ama juu nani?
We, kelele, kelele. Nimekwambia ukae hapo ukiwa umeshona mdomo.
Nini? Unamuita juu ni yeye amesema ama ni nani amesema?
When ladies talk, wamama pia wengine wafaa wanyamaze. Wakati real ladies wanaongea, wamama kama wewe mnafaa mnyamaze ama nikupatie dera. Mwanaume mwenye anajifanya hapa mwanaume na kumbe ni mwanamke. Chunga sana.
Sawa, acha hii kamera nikutandike hapo.
Hey, mbona porojo ni ya nini? Si uache ungekuwa ushafika hapa. Ona huyu. Ona huyu. Wewe ni nani kwanza? Videvu tu ndo umejaza kwa uso na hata hujui kuangalia vitu unaongea.
Enda utolewe na huko na huko, sio mimi.
Wewe.
Peleka huko huko na huko.
Wewe. Hey, hujai tandikwa na mwanamke. Mimi ni mwanamke na nusu wewe.
Kaa hapo ugojee bwanako anakuja. Kaa hapo tu, anakuja.
We, na uongee vizuri.
Hmm?
Na uongee vizuri. Kama hujui Kevin nilikuwa namtumia tu. Na usiseme siku nyingine ni bwanangu. Nilikuwa namtumia. Mlikuwa mnajua, oh, Kevin ako Illuminati. Oh, Kevin ndio mbaya. Siku zote nikifanya kitu naanzia ule mwenye ni mzuri namharibia. Kabla mkuje kufikiria nitakuwa nimechukua hatua kadhaa. Kevin Illuminati mbaya. Nilikuwa namtumia tu. Nilikuwa namtumia tu.
Nani ameacha namba?
Na ni Kevo.
Eh.
Hey.
Namba yake inakuanga.
Haraka haraka.
Ameacha?
Hebu acha niangalie kwa hiyo kitabu yake.
Hebu angalia, niambie. Hata unaweza enda kwa gate bado.
Visit ama nichukue kwa gate basi.
Harakisha.
Unaweza enda kwa gate bado.
Unapayuka hapo sana, enda ulete namba. Hey. Kumbe ni nini wengi hapa? Huyo Kevin akuje hapa. Usishangae. Kwa ufalme wetu mimi huwa nakaa mahali kuko juu, sikai level moja na wengine. Nilikuwa tunatumia Kevin. Na by the time mmegundua na hii nywele ni mzuri ya kunichezea mbele yangu. By the time mnagundua nimefanya hatua mingi mingi.
Umeipata?
Kidogo tu anashughulikia.
Ah.
Sawa.
Kuna mtu anashughulika.
Wewe si ati kuna mtu anashughulika, nimfanye haraka. Nataka huyo Kevin hapa. Hey. Wewe si umpigie. Si umpigie. Si walikuwa na wewe hapa?
We?
Yaani unafanyia director mzima kazi lakini nguo yako imeraruka hivi na haiwezi kununulia. Ama ndio swag? Kumbe hata wewe unafaa uingie tu ukae na sisi. Juka unaweza nini, unaweza vaa swag.
Ndio hii nimeletewa namba.
Oh.
Harakisha. Na hii nywele nimesema inafaa kuchezeshwa kichwa mbele yangu hii. Inafaa ichezeshwe kichwa mbele yangu.
Mko na mchezo.
Thank you.
Na mnafaa mbadilishe carpet hapa nini hii cover hii kiti mweke nyekundu. Nyekundu angalau nikikuja nione kama niko nimekamilika. Si kuniwekea vitu za green hapa green green.
Hello. Kevo, umefika mbali? Ebu rudi tena hapa kwa ofisi, kuna kitu nataka kukuuliza.
Afanye haraka.
Rudi tu.
Eish. Kevin nilimtumia na nishamalizana na yeye.
Sawa sawa.
Na nitamfanya maisha yake itafanana kitu ingine kaa takataka.
Niweke kwa ofisi.
Nitaifanya ikae kama takataka. Hata sijazoea kukaa na nini kiatu kwa nini yangu. Kwa sababu kila mahali unakuwa amenitandikia mkeka. Na enjoy.
Oh, hapo unaona mkeka, si ndio? Hapo umetoa viatu. Unaona mkeka?
Hata ni vile tu nimeiheshimu kidogo, ni vile nimezoea. Unajua ukishazoea kunywa wine huwezi jirudisha unakunywa uji.
Eh? You're making me laugh. Wow.
Cheka ikutoke.
Msichana lakini.
What made you?
Wewe, nimekwambia wewe ni msichana lakini umevaa tu nguo ya vijana. Ujifunike kwa ile kivuli ya vijana, lakini wewe ni msichana.
Wewe unafaa unyoroshwe, unafaa unyoroshwe.
Nitakuletea dera na mtandio wewe. Unangoja nini? Mdomo ni ya nini? Actions.
Kitu ingine.
Mdomo ni ya nini? Ona huyu.
Miriam, lazima hii kamera tuone.
Yaani hebu kuja uzime uone. Ama unadhania mimi wewe, unaweza kufanyia kitu yenye hata hujaifanyiwa na wazazi wako?
You're going to regret this.
Wewe.
Uta regret this.
We.
Uta regret.
Nda regret nini? Wewe umaiona kitu yenye na regret? Kitu na regret ni
You'll come back in the same same office begging.
shut up.
Si wanaendanga hivyo wanarudi. Kwani ni mara ngapi tumewaona?
Hata kama siku moja nitakuja hivi nikijifanya ndo tu nitimize chenye nataka kufanya. Hata kama nikukuja nimelia damu, nitakuja kama nimelia damu nitimize tu chenye nataka kufanya.
So unaona tumekuwa wajinga tena tukusikilize.
Mtakuwa wajinga, itabidi.
Tulikuwa wajinga kitambo. Sasa unaona tutakuwa wajinga tena.
Kama sikiza, sikiza. Kama nilifaulu ku convince huyo the so called Nancy na akaingia box yangu na akaishi hadi na mimi kwake.
Someone open the door.
Ni Kevo.
Nyinyi ni kina nani?
Yeah, mwambie aingie.
Kevo.
Nyinyi ni kina nani?
Kevo,
Yes.
Wewe.
nimekuita tena hapa.
Okay.
Kuna mtu amefika hapa.
Yeah.
Unaogopa leo kuniangalia kwa macho? Hmm? Eti leo unaogopa kuniangalia kwa macho, lakini wakati ulikuanga za hivi na mimi huko unaogopa, si ndio? Na nikaa nimekumiss. Na ni kama nimekumiss.
Okay, mniambie, mmenipigia simu. What do you want?
Mimi ndio nimekupigia
Kevin, Kevin, Kevin.
Yes.
na
No.
Nilimuitisha hapa. Be quiet.
No. Wache mwenye ananipigia simu aongee kwanza.
Kumbuka sasa uko hapa.
Tell me.
Mimi ndio nimekupigia.
Na nimesema be quiet.
Miriam, unaweza kaa
Okay, I can just go back. I can just go back.
Uko na kiburi na point yenye nimekufikishia saizi.
Lindah umedemand nani apike?
Nimetaka akuje, si ati umuelezee ati umemwita hapa kwa sababu gani.
Na ashapika.
Ni uniache niende straight to the point.
Which point? Okay, straight.
Former husband.
You can sit down. I want to enjoy this drama.
Woo.
Mnaweza keti chini ni enjoy this drama. It's so amazing.
Umesema uenjoy nini?
I want to enjoy this drama. It's so amazing.
Unajua drama?
Inaitwa
Tuko na time, acha tuone.
Unajua drama?
Inaitangwa aje tele? Whatever.
Telenovela.
Yeah.
Hii ni soap opera.
Yeah? Can you tell me?
Nimewacha.
It's like I have only 3 minutes to
Nimewapea.
Shona mdomo pia wewe.
go. Hakuna kushona domo. I have only 3 minutes to go.